Mwambie mama yako akuonyeshe baba yako yuko wapi, umpe hiyo barua.
Majibu yetu yanaonyesha vinasaba vyako na vya mtoto ni vitu viwili tofauti.
Dokta, una uhakika na majibu na vipimo vyako?
Nimefanya vipimo kwa uhakika kabisa na naamini vipimo vangu.
Sio kweli.
Kijana, tulia. Na unatakiwa uelewe kama tulivyozungumza hapo awali kabla ya vipimo vyetu.
Ni kweli, lakini ni vigumu sana kuamini hii taarifa.
Labda ujisomee.
This is not fair.
Ni kweli, hii ni taarifa mbaya kwako. Unatakiwa kukubaliana na matokeo ya vipimo ili uweze ni jinsi gani utakavyoweza kwenda kuishi pamoja na familia yako. Wewe huna uwezo kabisa wa kumpatia mke mimba. Maybe itokee miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, nimekuelewa.
Kijana, tafadhali usije ukaenda kuchukua maamuzi ambayo yataweza kuhatarisha maisha yako, mtoto au mke wako.
Shikamoo baba. Baba, mwalimu amesema hivi tumalizie la ada, tusipomalizia tufanye mtihani.
Mwambie mama yako akuonyeshe baba yako yuko wapi.
Unataka nikwambia mimba Chichi nini?
Ni vyema akiwa na umri huu mdogo akaonyeshwa baba yake wa kweli ni nani, ili ajiandae na mapenzi yake ya dhati yote yawepo kwa baba yake mzazi.
Umechanganyikiwa? Kwani unaongea maneno makali mbele ya mtoto?
Ukweli huumiza utakapoujua, lakini ukweli unafadhaisha utakapouficha. Chichi sio mtoto wangu. Kwa nini niendelee kupalilia makaa ya moto kwenye chakula ambacho kimeshaiva? Ni kuzidi kukiunguza tu.
Tazas, unaongea maneno gani mbele ya mtoto? Chichi ni mwanao, tena ni mwanao wa damu kabisa. Nani akujaza ujinga?
Vipimo vya DNA ndio vimenijaza ujinga.
Nashindwa kukuelewa mume wangu.
Nini usichoelewa wewe? Nini usichoelewa? Kwa nini umenisaliti? Ulidhani sitojua huu ujinga ambao umenifanyia? Eh? Mke wangu, umeamua kunisaliti? Eh? Ukabeba na mimba ya mtu mwingine. Ulijua sitojua ukweli?
Ni miaka 2 sipokuwa na mtoto, kwani inaonekana ni mtu ambaye sina faida ndani ya nyumba yangu. Ndipo nilipochukua maamuzi ya kupata uhakika na kujiridhisha, je, nina matatizo mimi ama wewe? Ndipo nilipopata ujauzito wa huyu mtoto.
Wewe ni msaliti Kathe.
Mama!
Mama yako ni msaliti na ni muongo.
Tazas,
Muongo!
umelala kabisa. Pole sana kwa kusubiri muda mrefu. Majibu yetu yametoka na vipimo vyetu vya DNA na ile nywele ulioleta vinaonyesha kwamba vimeendana 100%. Kwani ulifikiri kwamba majibu yatatoka tofauti?
Asante sana dokta.
Lakini Mr. Tazas, kwa nini umekuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wako?
Mara kwa mara umekuwa ukija kwangu na umeniamini sana, na siku zote umekuwa ukiniamini. Samahani sana kwa taarifa hii nitakayokupa. Nimefanya vipimo vya kina sana katika mfumo wako wa uzazi na mwili wako, na imegundulika kuwa mbegu zako hazina uwezo wa kumbebesha mwanamke ujauzito.
Dr. Salim, mimi nina mtoto na unamjua.
Ndio.
Inakuwaje hivi? Majibu yako yatakuwa hayako sahihi.
Hiko ni kitu ambacho hata mimi kinanishangaza sana, lakini wanawake huwa wana siri nyingi sana kwenye mioyo yao.
Inawezekanaje hili swala?
Atakuwa ameamua kukubambikia mimba ili alinde ndoa yake ama mali zako. Inawezekana mkeo yupo kwako kwa ajili ya mambo haya mawili.
Unajua hainiingii kabisa akilini.
Jaribu kumleta mtoto, aidha nywele zake au kucha zake, ili tufanye vipimo vya DNA, tutathibitisha.
Tukupeleke saluni ukashevu au usuke?
Basu.
Unasuka? Haya, haina shida.
Mtu na baba yake mna vituko nyie. Kwa hiyo mmeamua kusukana?
Hapana, hata simsuki. Na mchana tu nywele malkia wangu, binti mfalme.
Haya, ngoja mimi niende jikoni nikaandalie chakula.
Haya mke wangu.
Au baba unaniumiza.
Haya, usijali mwanangu. Chichi, na wewe kanipikie sasa eh?
Abe. Sawa.
Haya, kapike na mama.
Huenda vipimo vyake haviko sawa. Huyo mtoto ni damu yako kabisa.
Nashukuru sana kwa kunipa vipimo sahihi.
Okay, karibu tena.
Hii ndoa nayoingia nitahakikisha naivunja.
Jidanganye tena, endelea kuota hizo ndoto zako za mchana. Kunitoa kwenye ndoa yangu ni sawasawa na kumtoa nguva alipo ndani ya bahari. Hivyo basi unapaswa kwenda kwenye kina kirefu cha maji na uwe na vifaa au uwe na mbinu zingine.
Kumvua nguva sio kazi kubwa, kazi kumuua nguva. Mimi nguva yangu nimeshamvua na nimemuua, bado kumkaanga kwenye mafuta, kisha kitachofuata ni kumla. Tena katika kumla nitachagua naanzaje na namlaje, kwa chumvi au kwa siki.
Sahau kumla nguva alipo ndani ya bahari.
Kwa sasa usichokijua, nimeshamwambia mumeo kila kitu, kwa huyo mtoto sio damu yake, na kwa bahati nzuri mumeo ananiamini kwa sababu mimi ndo daktari wake pekee, na baada ya vipimo kila kitu kitathibitika. Baada ya hapo unakuona nakwenda kuanguka, nami nakwenda kushinda.
Mimi na familia yangu tutabaki kuwa salama.
Sawa, lakini tambua tayari nimeshaanza na papa mkubwa ambaye ni kiumbe tishio sana baharini.
Sawa, tuone hiyo shilingi ambayo inazunguka hapa itaenda kuangukia upande upi.
Shilingi